Kwanza Yohana sura ya 3 nasoma mstari wa 6 hata ule wa 9. Biblia inasema, kila akaaye ndani yake hatendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. Tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Shika mkono jirani yako, angalie karibu, mwambie tena karibu kwenye ibada hii ya moto. Hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe jingine siku hii ya leo. Naomba niseme na wewe asubuhi ya leo kuhusu nguvu ya damu ya Yesu. The power of the blood of Jesus Christ. Nguvu ya damu ya Yesu. Nami nitasoma kama ilivyoandikwa katika Injili ya mwanafunzi aliyependwa na Yesu sura ya 19. Nitasoma mstari wa 31 hata ule wa 36. The power of the blood of Jesus. Nguvu ya damu ya Yesu. Dunia kwa upana wake imeadhimisha ama imekumbuka ya kwamba mwana wa Mungu, naam, Mungu aliyefanyika mwili, historia imeandika na imethibitisha ya kwamba yeye peke yake alikufa, aliangikwa msalabani, juu ya msalaba kama yanenavyo maandiko, akafa zamani zile za Pontio Pilato, akazikwa katika kaburi lililotengenezwa na Yusufu wa Arimathaya, na kama alivyosema, siku ya tatu akafufuka. Haleluya. Yesu asingelikufa kwa ugonjwa. Yesu asingelikufa kwa kutupiwa mawe. Yesu asingalikufa kwa kulala katika usingizi. Yeye alikuja kufa kifo juu ya msalaba na amwage damu. Sema damu. Ndio maana Pilato alipoona ya kwamba mashtaka yote ambayo Wayahudi walipeleka mbele yake hayana nguvu, aliazimia amwache Yesu. Hakuona kosa na akawaambia Wayahudi, muhukumuni kwa torati yenu. Na torati ya Kiyahudi ilikuwa mtu anapigwa mawe mpaka kufa. Ndio maana Stefano aliuawa kwa mawe. He didn't come to die such a death. Oh, hallelujah. Kama ingelikuwa hivyo Wayahudi basi wangesema Pilato ameturuhusu, tutampiga mawe hata kufa. Haikufanyika hivyo. Hallelujah. Umefika kwenye injili ya mwanafunzi huyo? Kuna mtu hajafahamu, hajafungua Biblia yake. Basi tufungue pamoja Yohana. Mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda na mwanafunzi ambaye alimpenda Yesu. Maana ndiye mwanafunzi pekee yake kati ya wale 11 waliosalia ambaye alikuwa Golgotha. The only disciple. Mwanafunzi pekee kati ya mitume 12, yeye aliyekuwa Golgotha peke yake, Yohana. Kwa hivyo maandishi na maandiko anaposema ni mwanafunzi aliyependwa na Yesu, hakika na yeye alimpenda Yesu hata Golgotha. Amina. Na Yesu kati ya maneno 7 msalabani alinena na Yohana. Sura ya 19 umefika? Nasoma mstari wa 31 hata ule wa 36. Biblia inasema, basi Wayahudi kwa sababu ni maandalio, miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa, walimwomba Pilato miguu yao ivunjwe wakaondolewe. Basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza, wakamvunja miguu na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Tunakumbuka upande wa kulia mwivi, upande wa kushoto yeye aliyemwomba Yesu msamaha akiwa juu ya msalaba. Biblia inasema mstari wa 33, lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu. Sema damu. Na mara ikatoka damu na maji. Haleluya. Naye aliyeona ameshuhudia, na ushuhuda wake ni kweli, naye anajua ya kuwa anasema kweli, ili ninyi nanyi mpate kusadiki. Kwa maana hayo yalitukia ili andiko litimie, hapana mfupa wake utakaovunjwa. Na tena andiko lingine la nena, watamtazama yeye waliomchoma. Nguvu ya damu ya Yesu. Ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Yesu alikamatwa saa 5 usiku siku ya Alhamisi. Alifuatwa Getsemani saa 5 usiku wa Alhamisi, na wakampeleka wakitembea mpaka ikulu ya Anani na Kayafa ambayo ilikuwa na mageti matatu. Toka saa 8 usiku walipofika kwa Kayafa, walikuwa na kesi. Wakati ambapo Pilato alikuwa hajapata taarifa, Kayafa alifanya hukumu. Saa 11 kikao kinaitwa cha baraza la Wayahudi Sanhedrin kikakaa na kuamuru Yesu auawe. Wayahudi wakaamuru Yesu auawe. Na kama Biblia inavyosema katika Mathayo 27, asubuhi saa 12 ndipo walimpeleka Yesu kwa Pilato. Kwa hivi ilikwisha amuliwa na Wayahudi auawe, na Sanhedrin baraza lile auawe saa 12 kwa Pilato. Na Yesu akakaa kwa Pilato masaa 6, Pilato akijaribu kutokumhukumu Yesu. Saa 12 mpaka saa 5:30 asubuhi, Pilato akijaribu Yesu asiuawe. Haleluya. Wayahudi wasingeweza kumuua Yesu kwa namna nyingine, kwa sababu andiko lazima litimie.
Hawakuwa na mamlaka ya kumuua kifo cha msalaba. Pilato alikuwa ni Mrumi, aliwekwa na Kaisari wa Rumi, na wakati huo Rumi inatawala dunia nzima. Kwa hivyo Wayahudi walikuwa ni viongozi wa dini, walikuwa na mahakama zao na wana mamlaka ya kutoa adhabu katika dini. Lakini kumhukumu kifo mtu katika msalaba ilikuwa ni serikali ya Rumi peke yake. Na kwa sababu lazima andiko litimie, Wayahudi wasingeweza. Na kwa sababu andiko litimie, hata Pilato mwenye mamlaka ya kumpeleka juu alipokuwa anataka kumtetea Yesu kwa masaa 6, anawaambia niambieni amefanya nini? Kila kosa anasema hapana, ili halifai. Kila kosa ili la kwenu. Pamoja na nia yake ya kusema Yesu asulubiwe, haikuweza kufanya kazi kwa sababu andiko lazima litumie, aende juu ya nini? Juu ya msalaba. Haleluya. Juu ya msalaba ilikuwa ni kutoa uhai, kumwaga damu. Soma Walawi 17:11. Ilikuwa ni kutoa uhai. Biblia inasema uhai wa mwanadamu uko katika damu. Uhai wangu, uhai wako uko katika damu. Na kwa sababu anayetenda dhambi ni mtu aliyekufa mbele za Bwana, kitu kinachoweza kurudisha uhai wake ni damu. Maana imeandikwa, mshahara wa dhambi ni mauti, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi. Kwa hivi damu ilitakiwa, lakini damu yenye uhai, na sio uhai wa siku mbili, sio uhai wa mwaka mmoja, sio uhai wa miaka 6,000, uhai wa milele na milele. Umefika Walawi 17:11. Biblia inasema kwa kuwa uhai wa mwanadamu, uhai wa mtu uko katika hiyo damu. Hiyo damu juu ya madhabahu kufanya upatanisho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivi tunapoongelea nguvu ya damu ya Yesu Kristo, tunaongelea uhai. Amina. Mtu mmoja akaandika akishangaa na akijifunza udaktari, kwa nini kila mtu anaweza akawa na damu na madaktari wameipa group A, B, sijui B positive, O. Amina. Na kwamba ukiwa na B huwezi kuongezewa A, na kuna wengine wana O kwa maana ya kwamba wanaweza wakaongezea wengine. Lakini mgonjwa mmoja ambaye alikuwa katika hali ya kufa na anatakiwa aendelee kuishi, anachopungukiwa ni damu. Mwanafunzi huyu anaona zipo packs za robo lita, nusu lita zimefungwa vizuri zenye damu kwenye chumba kile cha upasuaji, lakini anakatazwa na daktari mkuu ya kwamba hii huwezi kumwekea, hii huwezi kumwekea, hii huwezi kumwekea. Hazifanani, haziingiliani, hazipatani. Amina. Hazifanyaje? Hazipatani. Haziwezi kukaa pamoja, haziwezi kuambatana. Na hii nyingine haina nguvu. Haina nini? Nguvu. Haina nguvu, maana yake ime expire.
Iliandikiwa itumike mpaka tarehe 15 mwezi wa 4 2023. Kwa hivi leo hiyo damu hawezi akawekewa mtu, haina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kunena kwa habari za damu ya mwana kondoo. Milele iliyopita ina nguvu, milele ijayo ina nguvu. Sema damu ya Yesu hai expire. You can repeat that again. Damu ya Yesu hai expire. Sema nanyunyiza. Ndio maana tuna agano jipya. Katika agano la kale mwanadamu alikuwa akizini ananunua kondoo wa 70,000, ananunua mbuzi wa 100,000, alafu anakwenda kuchinjwa. Maana yake ni kwamba yeye kwa kuzini, yeye kwa kuvuta madawa ya kulevya, yeye kwa kuiba, yeye kwa kusema uongo alitakiwa afe. Kwa hivi uhai wa kitu kingine utoweke, yeye abaki anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wanyama walichinjwa. Lakini ilikuwa lazima uchinje na uchinje na uchinje, kwa sababu nguvu ya damu ya kondoo haiwezi kukusafisha kila siku. Kwa uliiba jana, ulitoa mbuzi jana, ukiiba leo unaenda tena kuchinja. Kila siku ukiiba unachinja, kila siku ukilewa unachinja. Ipo damu ya mwana kondoo ambayo ilimwagika msalabani just once, mara moja tu. Oh, haleluya, mara moja tu. Na imeandikwa Yesu akishafufuka hafi tena. Amina. Ni damu yenye nguvu ya milele. Oh, haleluya. Kwa hivi hakuna atakayemwona Mungu, hakuna atakayemwona Mungu asipomwamini Yesu na kuiamini damu ya Yesu. Na ngoja nikwambie kwa nini Biblia inasema asiyemwamini Yesu amekwisha kuhukumiwa. Ni kwa sababu mamlaka ya kusamehe dhambi iko kwenye damu ya Yesu. Did you know that? Unajua ya kwamba hata shetani anaogopa damu ya Yesu kuliko jina la Yesu. Unajua hivyo? Wangapi wanajua hivyo? Kwa hiyo less than half of the people seated in this service today. Damu ndiyo ilimpa Yesu ama jina la Yesu uhalali. Uhalali. Uhalali wa jina la Yesu uko kwenye damu ya Yesu. Narudia. Uhalali wa jina la Yesu uko kwenye damu ya Yesu. Zamani katika Torati, Biblia inasema katika Walawi, katika Hesabu, katika Kutoka, hata huyu kondoo ama mbuzi aliyetolewa alitakiwa awe hana doa, hana hila, hana waa. Ndio damu yake itakubaliwa. Amen. Na kwa sababu damu ina uhai, naomba niendelee sasa. Uanze kuandika 1, 2, 3, 4 mpaka tutakapoishia. Nguvu ya damu ya Yesu. Unaandika? Ningetamani kila mtu awe anaandika. Wapo wachache hawaandiki, lakini ningetamani kila mtu aandike, kwa sababu nahitaji tujifunze namna ya kuitumia damu ya Yesu Kristo. Kuna mahala unaweza ukasema kwa jina la Yesu toka, hakuna kitakachotoka, hakuna kitakachotokea.
Amen. Yeah, kuna mahala lazima uichukue damu ya mwana kondoo kati ya mikono yako, halafu mambo yatatokea. Damu ya Yesu, umeandika namba 1. Damu ya Yesu inanena kwa ajili yangu. Andika hivyo hivyo, damu ya Yesu inanena kwa ajili yangu. Andika jambo la pili, damu ya Yesu inalipa kisasi kwa ajili yangu. Haleluya. Kwa hivyo andika Waebrania 12:24, andika Mwanzo 4:10. Pointi ya kwanza, damu ya Yesu inanena kwa ajili yangu. Damu ya Yesu inalipa kisasi kwa ajili yangu. Vitabu vya rejea, Waebrania 12:24, Mwanzo 4:10. Damu ya Yesu inatangaza ushindi wangu. Damu ya Yesu inatangaza ushindi wangu. Haleluya. Katika maisha ya kawaida, ukiwa unaomba na unataka uwanyamazishe watu wasiseme wanayosema kwa uongo juu yako, ichukue damu ya mwana kondoo katika mikono yako kwa imani na iambie iseme kwa ajili yako, itasema. Wewe utafunga kinywa chako, kwa mdomo wako hautatamka lolote, lakini ichukue damu ya Yesu katika mikono yako, tamka kabisa, naichukua damu ya mwana kondoo aliyechinjwa, inene kwa ajili yangu, inene kwa ajili ya mashtaka niliyoshtakiwa, inene kwa ajili ya uongo nilionenewa, inene, inene, inene. Halafu nakaa kimya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tatizo, nataka kunena wewe kwa sauti yako. Tatizo. Huwezi ukawazimisha watu, wala sauti yako haiwezi kusikika popote, kwa sababu maisha yetu na vita yetu iko katika ulimwengu wa roho. Na wewe uko tu Boko hapa Dar es Salaam, uko Mwanjelwa Mbeya, uko Peramiho Songea. Ukiambiwa hata ulimwengu wa roho hujawahi kuona au hujawahi kuingia, kwa kutana na watu ambao wanatembea spidi kilomita 5,000 kwa dakika, sio kwa saa, kwa dakika. Yani kilomita 5,000 alishafika Uingereza kwa dakika. Haleluya. Nimesema damu ya Yesu inene kwa ajili ya mambo yanayokuhusu. Nenda mbele za Bwana umwambie hivyo. Biblia inasema Mungu akamwambia Kaini, damu ya Habili inanililia. Inafanyaje? Inanililia, inasema, imeleta mashtaka. Haleluya. Anamwambia Kaini, inataka nilipe kisasi. Bwana akamwambia Kaini, utakuwa mtoro na kila mtu atakayekuona atakuwa. Amen. Ilikuwa ni kazi ya damu. Ninainena damu ya Yesu Kristo ambayo inanena mema kuliko damu ya Habili. Ikiwa damu tu ya Habili, sauti yake ilisikika mbinguni. Je, damu ya mwana kondoo azikuchwae dhambi za ulimwengu? Haleluya. Tunakosa maarifa ya jinsi ya kuishi, ndio maana tunahangaika sana.
Mara uingie polini, mara uingie kwenye mashimo, mara utokelezee huku. Mara ndio tunahangaika sana. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema kinachotupatanisha hata na watu ambao tumegombana nao, tumehitilafiana nao, tumekosana nao ni damu. Ni nini? Ni damu. Kwa hivi kama yuko ndugu yako mnagombana, hamsalimiani, wewe siku moja mtembelee tu, unasema ninaingia na kanyaga ardhi hii, na kanyaga sakafu hii, naiambia dari hii, pokea damu ya mwanakondoo. Unanena kimoyomoyo, na mwaga damu, na mwaga damu, na mwaga damu. Damu ya Yesu inanena upatanisho, damu ya Yesu. Haleluya. Baada ya hapo utaona mabadiliko. Tunakwenda pamoja. Unafahamu damu ya Yesu ina sauti. Sasa wewe mbona unataka sauti yako isikike kuliko ya Yesu? Tunajua damu ya Yesu inanena. Kwa nini unataka maneno yako ndio yawaingie watu? Hakuna mwanadamu ambaye maneno yanayotoka katika kinywa chake yana nguvu ya kumbadilisha mtu mwingine. Hayupo, hayupo. Kwa sababu mwanadamu alivyoumbwa, ameumbwa na kuchagua, ameumbwa na utashi ndani yake, na ameumbwa na roho ambayo inaweza kutumika kwenda kinyume na wewe ama na mtu yeyote. Ile roho haiwezi kushindwa na mwanadamu wa kawaida. Ile roho inashindwa na damu ya Yesu Kristo. Inanyamazishwa na damu ya Yesu Kristo. Basi. Haleluya. Narudia tena, ndio maana Wayahudi hawakumuua Yesu kwa kifo chochote. Wangeweza kumuua kama Stefano. Kwa nini? Na Pilato aliwaambia tumieni torati mhukumu. Kesi ishie hapo. Hapana, masaa 6 wanagombana. Sawa, mnataka afunguliwe Baraba, si mkamuue? Washaruhusiwa. Kwa nini hawaku? Haleluya. Nguvu ya damu ya Yesu. Na mimi naomba tuangalie kwa nini damu ya Yesu ilimwagika kutoka katika sehemu zile za mwili wake. Kwa nini walimwekea taji ya miiba? Kwa sababu ipo damu iliyomwagika kutoka kichwani. Kwa nini walimpiga misumari katika mikono? Kwa sababu ipo damu ilimwagika kutoka mikononi mwake. Kwa nini walimpiga misumari katika miguu yake? Iko damu iliyomwagika kutoka katika miguu yake. Kwa nini ubavuni? Ipo damu iliyomwagika katika bavu yake. Kwa nini mwilini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Twende pamoja sasa. Shika Biblia mbili. Wangapi wameshika Biblia? Wasomaji? 27, 29 Mathayo. Unaendeleza, tumeshifika namba ngapi? Namba 4, si ndio? Wewe una namba 4, wangapi wana namba 4? Kwenye zile 1, 2, 3, wangapi wamefika 4? Kama una 4 nyosha. Ya kwanza tumesema damu inafanyaje? Kwa hiyo wewe usio na maneno mengi. Unaichukua damu ya Yesu unaiambia inene. La pili, ya tatu, damu ya Yesu. Ya nne. Oh, I probably was so quick. Upatanisho. Paka nimetoa kabisa, naingia nyumbani kwa shangazi yako. Simeingia jamani paka kwa baba mdogo. Amina. Upatanisho.
Na tulisoma katika Walawi 17:11 ya kwamba damu ndio uhai, na tumepewa hiyo damu kwa ajili ya nini? Ya upatanisho. Na Biblia inasema anayetupatanisha ni Yesu Kristo katika Timotheo ile 2:15, Timotheo wa kwanza. Mathayo 27:29 mstari wa 1, Biblia inasema
29, Biblia inasema 27, 29 Mathayo.
Ndio.
Wakasokota taji ya miiba wakaliweka juu ya kichwa chake.
Ndio.
Na mwanzi katika mkono wake wa kuume, wakapiga magoti mbele yake, wakamdhihaki wakisema, Salamu mfalme wa Wayahudi.
Ndio.
Kisha wakamtemea mate, wakautoa ule mwanzi, wakampiga piga kichwani. 31.
Amina. Nahitaji mstari mmoja tu. Soma mstari mmoja tu. 29 mmoja tu.
Wakasokota taji la miiba, wakaliweka juu ya kichwa chake.
Ndio. Ndio. Haleluya. Taji ya nini?
La miiba.
Ile miiba ilitoa damu, na ile damu ilikuwa inafuta kwa yeye anayeamini. Nami nasoma Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 na wa 18. Biblia inasema akamwambia Adam, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako, michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Haleluya. Tunasoma katika Mathayo 27:29 ya kwamba Mathayo 27:29, andiko hili, miiba iliyotengenezwa na kuwekwa juu ya kichwa cha Yesu ilikuwa inafuta laana ya ardhi ya miiba na michongoma. Amen. Badala ya wewe kuchukua miiba iliyonenwa katika Mwanzo 3:17-18, badala ya wewe kuchukua taabu ya michongoma, alivikwa taji ya miiba. Na nena na wewe kuhusu nguvu ya damu ya Yesu. Kwa hivi laana ya kwamba unapanda hauvuni, laana ya kwamba kuna miiba na michongoma, laana ya kwamba ardhi haitazaa inaondolewa na damu. Ni damu, lakini ilipaswa watu watengeneze taji ya miiba na Yesu achukue miiba hiyo kwa ajili yako. Kwa hivi unaweza ukaichukua damu ya Yesu Kristo ukaimwaga kwenye shamba lako la mahindi, ukamwaga kwenye shamba lako wanakokula mifugo yako, ukamwaga kwenye meza yako kazini, maana ndio mahala unapata chakula, ardhi. Haleluya. Ukamwaga kwenye frame yako, mahali popote pa kazi, kila miiba, kila michongoma, oh haleluya, itang'olewa. Itafanyaje? Itang'olewa, kwa sababu damu ya mwanakondoo kwa sehemu ile iliondoa laana ambayo mwanadamu aliichukua baada ya kutenda dhambi, kama maandiko yanavyosema katika Mwanzo 3:17 hata 18. Ninasema na mtu mmoja hapa, na ningependa uweze kuitumia damu ya Yesu katika maisha yako kila siku, uingiapo na utokapo. Amen. Sio tu inatupa uzima wa milele, mbinguni tutakwenda, lakini lazima tushinde duniani. Watu watuone tunapendeza duniani, watu watuone tuna haki, tunamiliki, tunatawala duniani. Haleluya. Yohana 19:34 tumekwisha isoma, iandike tu Yohana 19:34 tumekwisha isoma, ndio andiko langu mama. Nilianza Yohana 19:31 mpaka 37. Biblia inasema askari wale walivunja miguu ya mtu mmoja, si ndio? Wakavunja ya mtu wa pili.
Wale wawili waliosulubiwa pamoja na Yesu. Lakini walipomkaribia Yesu wakaona alikwisha kufa. Na pengine ingepasa tujiulize, kwa nini wale wengine walikuwa hawajafa? Eti uliwahi kujiuliza hivyo? Kwa nini wale wengine walikuwa hawajafa? Wale walikuwa wanakufa kifo cha kibinadamu. Kama ni damu yao ya asili imwagike mpaka uhai utoweke. Kwa sababu mwanadamu hata asipougua, akikatwa tu mkono na damu ikaruhusiwa kumwagika, baada ya muda atafanyaje? Atakufa. Walikufa kifo cha kibinadamu. Biblia inasema Yesu hakufa hivi kwa mijeledi, kwa mikuki, kwa misumari. Mijeledi, mikuki, misumari ilikuwa ni damu itolewe na mwanadamu. Damu itolewe na mwanadamu ili ifanyike uponyaji. Lakini uhai wake, Biblia inasema yeye mwenyewe aliutoa uhai. Yaani wewe unaweza kumua Yesu kweli? Tusome vizuri maandiko. Yeye mwenyewe aliutoa uhai wake. Na aliwaambia Wayahudi wanafunzi kwamba ninayo mamlaka ya kutoa, alafu nikafanyaje? Ndio maana wale wengine walikuta wamekufa. Walikuta hawajafa kwa sababu wanasubiri kile kifo cha wanadamu. Yeye aliposema imekwisha, ya kwamba imetosha, kila lililoandikwa, kila laana nimeiondoa, ninakwenda kuzimu. Alichofanya Yesu ni kutoka kwenye ule mwili. Oh, haleluya! Ni kutoka kwenye nini? Kwenye ule mwili uliopigwa mijeledi, alafu akaenda kuzimu, akasema wewe joka, sogea hapa, leta funguo. Baada ya kumnyang'anya shetani funguo za mauti na kuzimu, akasema ninarudi. Nasikia nikwambie, alirudi katika mwili ule ule. Waliupeleka wakauweka kwenye kaburi. That was a physical. Ule mwili uliopandishwa ndio ule ule waliomwona nao. Ndio maana alitoa ushahidi akasema, angalieni mikononi mwangu. Akamwambia Tomaso, gusa basi. That same body, mwili ule ule. Mahali hapo Biblia inasema wakaamua, unajua nini? Ili uthibitishe ya kwamba mtu amekufa. In medical science, maji lazima yajitenge na serum. Tunapoongelea damu, damu ni kimiminika, si kweli? Ni kitu kinachomwagika. Kwenye damu kuna maji. Amina. Kwenye damu kuna maji na kuna kitu kinaitwa in medical terms, kitabibu serum, S-E-R-U-M. Biblia inasema damu na nini? Na maji. Hebu jichome kidogo hapo afu uone kama utaona maji yanatoka. Nani amewahi kuona maji? Maji yanatoka hapo ukijichoma kwenye mwili. Sio rahisi, lazima uingie katika ulimwengu wa roho. Amen. Amen. Na hii ilikuwa ni uponyaji wa familia. Sema uponyaji wa familia. Umeandika namba 5 hiyo? Kuna vitu vingi hapo kwenye damu na maji. Biblia inasema alimchoma katika nini? Nini? Hebu mgeukie wa ubavu wako. Sasa tatizo hata mkiwa mke na mume hamkai pamoja. We Maulus, mke wako yuko wapi Maulus? Lakini yeye okay, yeye anapendeza najua. Joshua. Joshua yule Shemasi. Okay.
Kwa sababu mashemasi wame Tiro. Haya, Tiro yuko mbali na Jafet, Fredi. Haleluya. Ulikuwa ni uponyaji wa familia. Najua wakati Yesu anakwenda msalabani, watu bado ilikuwa wanaachana tu, wanapigana tu, mke na mume. Haleluya. Haikuwa lazima wachome ubavuni, si wangechoma hata tumboni. Kwa nini walichoma ubavuni? Lakini ilikuwa ni urafiki. Ndio mtu anasema wa ubavu wangu. Ilikuwa ni urafiki ama maelewano ya kifamilia. Kwa sababu unapoongelea ubavu, hapa ndipo familia imetoka. Maana mwanamke ndiye anayeanzisha familia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini hebu tusome, andika pia, andika Luka 12:35-36 na mtu mmoja asome Luka 12:35-36. Ni uponyaji wa kanisa. Unajua kanisa kibibilia ni bibi harusi. Ni nini? Ni bibi harusi. Kwa hivi kama leo hii unaona hatuko vizuri, wanawake hawako vizuri, vijana hawako vizuri, ule urafiki, kwaya haiko vizuri, watumishi hawako vizuri, kinachoweza kuleta urafiki na umoja ni damu ya Yesu. Tena unatamka ile damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Biblia inasema walipompiga Yesu katika ubavu, damu na maji vikamwagika. Hiyo damu, unaomba hivyo hivyo, unatumia hayo maneno. Haleluya. Hiyo damu ilete upendo, hiyo damu irejeshe urafiki, ile damu iponye. Kwa hivyo utatumia lile andiko na kurejea kilichotokea msalabani. Kina nguvu katika ulimwengu wa roho. Hakuna pepo anaweza kusimama na kuzuia andiko. Haleluya. Kwa ni vizuri tu kama ni mume wako anasikia unasema ile damu iliyomwagika walipomchoma Yesu msalabani. Unaomba nini? Sema naomba wa ubavu wangu, maana imeandikwa damu ya Yesu ilitoka ubavuni, unipende zaidi. Badala ya kuomba hivyo mnaenda kwa waganga wa kienyeji. Wao wenyewe wanatumia damu ila ya mbuzi. Na wewe umepewa damu. Umepewa nini? Damu ya Yesu Kristo, damu ya mwanakondoo. Itumie, huna haja ya kuhangaika. Tunakwenda hata kwa ajili ya biashara zetu, kwa ajili ya maisha yetu. Afu na huko tunapeleka kuku. Afu na wakati najiuliza, ila huwa hawaombi bata, wanaomba bata. Sijui kwa nini. Au wao wanaomba machungwa. Lakini kumbe ninainena damu ambayo unaweza ukaitumia kwa hivi nilivyokufundisha na ikarekebisha kila hali inayotokea katika maisha yako. Mshike jirani yako mkono, mwambie huna haja ya kwenda kwa mganga wa kienyeji ili mume au mke akupende, ili uuze zaidi. Sema nyunyiza damu ya Yesu. Haleluya. Jamani, mbona sasa sijafika hata robo?
Kwa sababu mara nyingi tunashindwa kutumia neno la Mungu kuliweka katika maisha. Hatukupewa hili neno la Mungu kulisoma tu, tunasema limekaa kwa wingi mioyoni mwetu, lakini hatuwezi kulitumia kubadilisha maisha yetu ya kila siku. Hapo ndipo tunapokosea. Hapo ndipo tunapoangamizwa. Na tunajikuta tunahangaika, tunahangaika, tunahangaika sana. Kuna damu iliyomwagika wakati anapigwa mijeledi. Kuna damu iliyomwagika kutoka katika mikono yake na kutoka katika miguu yake. Najua neno la Mungu linasema imebarikiwa nini? Kazi ya nini? Kwa hivyo ukiona unafanya kazi hakuna kinachotokea. Ukiona unashika fedha mwisho wa siku unahesabu umepata 60,000, alafu baadaye hujui hata zimeenda wapi. Tamka damu ya Yesu, lakini ongeza na maneno iliyomwagika kutoka katika mikono yake. Be specific. Utamke na ni damu gani? Haleluya. Utaona mambo ambavyo yatabadilika. Kazi ya miguu ni nini? Kutembea, si ndio? Inaweza ikakutoa point A ikakupeleka point B. Unaweza ukafika mahala unapokwenda kwenye destination yako. Kwa hivyo ukiona kama hatima inazuiliwa, Bwana Yesu apewe sifa. Damu ya mwana kondoo ambayo ilimwagika kutoka katika miguu yake itumie. Wewe unaona mchawi anakuja, unatembea, anakuja anachukua mchanga kwenye nyayo. Mwambie wewe chukua tu, upeleke popote unapotaka. Mwenyewe utaurudisha. Maana tunataka utembelee miguu yangu. Wewe ufike, mimi niwe nazunguruka tu, nazunguruka tu, nazunguruka. Damu ya mwanakondoo inene. Haleluya. Hujapata kujiuliza basi mbona wakumchinja? Maana lazima tuwe tunajiuliza maswali ili tuweze kuelewa kwa nini. Basi wangemchinja. Eti. Haleluya. Biblia inajitafsiri yenyewe. Biblia ina mambo mengi ambayo kupitia kifo cha Yesu msalabani tunaweza tukajiunganisha nayo na maisha yetu yakawa ya raha na furaha. Amen. Damu ya Yesu ni damu ya vita. Imeandikwa wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Damu ya Yesu ni damu ya ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asingalifufuka, maana yake ni kwamba damu yake haina nguvu ya kufanyaje? Ya ufufuo. Kwa sababu damu ndiyo uhai. Ikiwa mtu amefufuka, maana yake ile damu ina nini? Ina nguvu ya ufufuo. Ndio maana ambao hawaamini Yesu hawatakwenda mbinguni, kwa sababu ndani yao hakutakuwa na nguvu ya ufufuo. Atakaporudi mwenyewe kulinyakua kanisa, hakuna ndani yao nguvu ya ufufuo, wataachwa. Watasubiri kwa mamlaka yake awafufue ili awahukumu. Kwa hivi ikiwa unamwamini Yesu, ikiwa una Roho Mtakatifu, nguvu ya damu ya Yesu lazima itende kazi katika maisha yako. Haleluya. Kama kuna kitu kimekufa, usilie sana.
Najua watu wengi tuna tofautishwa ama tuko mbali na muujiza wetu na maisha yetu ya furaha na maisha yetu ya raha kwa sababu ya kitu kimoja kinaitwa imani. Nini? Imani. Unaona kama ni vitu vya kufikirika. Unaona kama ni vitu haviwezi vikatendeka. Lakini nakwambia kile nilichokwambia kifanye na utaona matokeo. Itakuwa hivyo. Haleluya. Na wengi tunaingia kanisani kila siku tunadhani ni kama jana. Yesu hazoeleweki wala neno lake halijapitwa na wakati. Ni mpya kila siku na lina ujumbe kwako kila siku. Hata kama mtu angehubiri neno hilo kila siku moja, mstari huo huo angekuwa na ujumbe tofauti na nguvu ya Mungu ingekuja katika maisha yako kwa tofauti. Mwambie jirani yako usimzoee Yesu. Utendaji wake ni zaidi ya akili yako. Haleluya. Basi je, niruhusu swali kama lipo. Na ninaomba niseme tunapomaliza ile ibada ya kwanza ile saa 3 kamili, basi kama ni sifa tunaweza kuendelea tuna sifa. Sio tusubiri saa 3:30 alafu ndio tuanze sifa. Kwa hivyo kama ni sifa tunaweza tukaendelea ili saa 3:30 mwalimu anasimama, baadaye mwalimu kusimama tena saa 4. Haleluya. Ndio maana tumeacha ile nusu saa iweze kutusaidia kama kuna swali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante askofu wetu kwa somo lako zuri. Nimekuelewa vizuri sana. Hapa na mimi nikisimama kuhubiri nitaanza kuambia maana ya kofia ya taji ya miiba. Bwana Yesu asifiwe. Najua kwamba kumbe kofia ya miiba ilikuwa ni ile kuzaliwa kwa miiba na michongoma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa mimi naomba unisaidie neno hili ambalo nashindwa kuelewa. Umesema kwamba damu ya Yesu inanena, ukatoa mfano kwa Habili na Kaini. Naomba kwanza unijibu shortcut tu haraka haraka ili niulize swali vizuri kwamba huyu Kaini na Habili wazazi wake ni akina nani? Nijibu ili kwamba niulize swali langu vizuri.
Adam na Eva.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nafikiri hao ndio walikuwa wazaliwa wa kwanza kwao.
Hakika.
Mimi swali langu sasa liko hapa. Baada ya Kaini kumuua Habili, damu ya Habili ilinena. Baadaye huyu Kaini alifukuzwa. Na alivyofukuzwa, Kaini naye alilalamika mbele za Bwana kwamba sawa umenifukuza, lakini watakaponiona huko wataniua. Swali langu liko hapa. Ni wakina nani sasa ambao watakaomuona tena ikiwa wao ni wazaliwa wa kwanza? Wakina nani katika ulimwengu huu?
Mshangilie Yehova kwa makofi. Haleluya. Okay, soma Mwanzo sura ya 4 anza mstari wa 13. Biblia inaposema Mungu alimwambia Yoshua, kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako. Ama katika Wakolosai 3:16 kwamba neno la Kristo likae kwa wingi mioyoni mwenu. Hii inamaanisha ya Roho Mtakatifu. Unajua Roho Mtakatifu ndiye aliyetunga Biblia. Wanadamu waliandika, ila Roho Mtakatifu ndiye aliyetunga Biblia. Yeye anaweza akafasiri. Haleluya. Yeye anaweza akafanyaje? Akafasiri. Karibu.
Mstari wa 13, Biblia inasema,
Biblia inasema
Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imeniwia kubwa, Haichukuliki. Mstari wa 14, tazama umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtolo na mtu asiye na makao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua.
Haleluya. Hilo ndio swali lake. Amina. Haya, soma tena Yohana sura 20. Soma mstari wa 30 na 31. Tunataka kujibu swali, hawa watakaomuua ni kina nani?
Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki.
Endelea. Mstari wa 31.
Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake.
Haleluya. Sasa na ukisoma sura ya 21, Yohana anasema hivi, ikiwa kila ambacho kilitendeka kingeandikwa kwenye Biblia, dunia isingetosha kwa vile vitabu ambavyo vingeandikwa. Amen. Yaani kama kila kitu kilichotokea kingeandikwa, kama kila kitu ambacho Yesu alitenda kingeandikwa, yaani hizi Biblia zingekuwa nyingi zikajaa Dar es Salaam yote, Afrika yote, Amerika yote. Sasa wanadamu labda tungekuwa tunatembea juu ya Biblia. Na kama moja tu hujawahi kuimaliza, una miaka 30 hujawahi kuimaliza kusoma Biblia moja. Je, zingekuwa hizo ambazo hazina idadi? Si ungekuwa unashangaa tu ungesema hamna hii kitu. Haleluya. Kwa hivi hili neno la Mungu ni uvuvio kutoka kwa Bwana. Hakika nakwambia mstari mmoja tu wa Biblia ninaweza kuhubiri mara 10, mstari huu mmoja, na kwa ujumbe tofauti. Na atakayeniwezesha ni Roho Mtakatifu. Kila nikiusoma ataniambia chukua hili, nilitaka waelewe hili. Nikiurudia ataniambia ongea hili. Huo huo nikiurudia 10 times. Ndio maana lazima Roho Mtakatifu atufundishe. Ni hivi, hii Biblia imeandikwa, mwanzo wa kuandikwa kwa Biblia, alipoanza kuandika Torati Musa, ilikuwa miaka 1500 kabla ya Yesu kuzaliwa. Yaani kuanza kuandika, mwandishi wa kwanza alianza miaka 1500 kabla ya kuzaliwa Yesu. Halafu mwandishi wa mwisho ambaye ni Yohana, alipoandika Ufunuo wa Yohana, aliandika mwaka 100 baada ya Yesu kupaa. Kwa hivi Biblia yote imeandikwa kwa kipindi cha miaka 1600. Hiyo Biblia kukamilika kwake imekamilika kwa kipindi gani? Miaka 1600. Kwa hivi mambo mengi yametokea hayakuandikwa. Haleluya. Kile kilichoandikwa kwenye Biblia ni kile ambacho kina ujumbe kwetu. Mengine ambayo hayana umuhimu kwetu hayakuandikwa. Ngoja nikupe mfano. Kati ya kitabu cha Malaki na Mathayo, kutoka Malaki na Mathayo, hapo kuna miaka 400. 400 years. Wewe unasoma tu unafunua hivi kwa dakika. Kuna miaka 400 kati ya Malaki na Mathayo, na mambo mengi hayakuandikwa hapo. Ndio maana wale wanaokwenda kwenye vyuo vya Biblia wanapata nafasi ya kuangalia maandiko ambayo Roho Mtakatifu aliyatunza katika kipindi hicho. Hebu fikiria, Biblia inasema katika Mwanzo 2:14, si vema mtu huyu awe peke yake. Nikikuuliza swali, alikuwa ameshaishi miaka mingapi?
Je, alisema wakati alipomuumba Adamu? Hapana. Theolojia inasema alikuwa na zaidi ya miaka 150. Haleluya! Si vema mtu huyu awe peke yake, kwa sababu ilikuwa wakati ule miaka ni kitu kizuri. Metusela aliishi miaka 967, karibu 1000. Adamu aliishi miaka 930. Kwa hivi akiona miaka 150 ni kijana tu, maana ishi 930. Kwa hivi walizaa Kaini na Habili, wakaendelea kuzaa. Maana yake hao watoto wengine waliozaliwa hawakukuwa na kitu chochote kilichotokea katika maisha yao ili na wao wafanyeje? Waandike. Tunaelewana jamani? Basi tuishie hapo kwa leo kwa sababu ya muda. Mungu awabariki sana. Haleluya. Hata ule wa 9. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 nasoma mstari wa 6 hata ule wa 9. Biblia inasema kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua.